Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema. Niko njema. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijali afya njema. Mpaka sasa hivi tumekutana tena na J&R Mtita TV. Jambo jema. Yes, karibu tuzungumze.
Umeacha ile slogan yako
Ya ndevu zangu. Hiyo inafahamika.
kwamba
Ndevu zangu zina thamani kubwa kuliko klabu ya Simba. Na hiyo haiji kufutika kabisa. Na kama wakitaka niifute, waje wadhibitishe. Waje na vidhibitisho kusema Uchebe kweli ndevu zako zina thamani kuliko klabu yetu. Walete document za klabu yao, thamani yao waone. Ndio maana mimi nawaambia ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Simba.
wangezinyoa, lakini kipindi kile
Sikiliza, wakunyoa kina nani? Hivi ndevu zangu zinatunzwa kwa gharama kubwa na zina thamani kuliko klabu yao. Waje na kiwembe cha 200. Uliona wapi?
toa ahadi.
Uliona wapi? Yaani hapo ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Yes.
Sawa. Wananchi Young Africans mmefuzu kitambo sana nusu finali ya FA na mmetoka kumfunga Namungo FC kwa goli 3-0. Pengine inaweza kuwa ni salamu kwa anayekuja. Kila anayefuata ni salamu akutana na Young Africans. Ulisemaga kwamba timu yoyote inayokutana na Yanga ikifika uwanjani lazima ipigwe makofi kwa sababu ina ujasiri mkubwa wa kucheza na Young Africans. Sasa basi mnakwenda kucheza na JKT Tanzania ambao mechi ya mwisho walitoa sare na nyie katika uwanja wao wa Meja Isamuhyo kule Mbweni.
Yes, mimi nataka niwaambie kwamba narudia tena. Timu yeyote inayokubali kucheza na Yanga inatakiwa iheshimiwe na ipigiwe makofi, ipewe hongera, ikiwezekana ipewe na tuzo, kwa sababu ni ujasiri mkubwa sana. Yanga kwa kitu ambacho anakifanya akiwa ndani ya pitch ni katili mno. Ni katili. Ni katili, yani bora kutane na mkuki au na risasi, lakini sio kutana na Yanga. Inakujeruhi, inakuumiza. Ndio maana na Mungu alikuja, niliwaambia mapema sana. Na Mungu anakuja kupambana na Yanga, lakini hatafanikiwa kuondoka na alama tatu dhidi ya Yanga. Sisi tumejihakikishia kwamba mwaka huu tunakuwa bingwa tena. Tunakuwa bingwa mara 4 mfululizo. Iwe jua, iwe mvua, iwe kwa kuleteana figisu wanazotaka, Yanga anakuwa bingwa. Yanga anakuwa bingwa. Hayupo mtu wa kutuzuia. Hii lazima mlielewe. Hili lazima mlielewe. Yanga anakuwa bingwa. Wana Yanga popote tulipo. Kama unakunywa kahawa, endelea kuagiza kahawa kwa wingi, piga. Kama unakunywa soda, agiza soda, piga. Kama uko kwenye kibanda cha maziwa, piga. Yanga hatuna mjadala. Sisi Yanga tujadiliwe mwishoni kwamba ubingwa wetu unaanzia wapi unaishia wapi. Msafara wetu wa kutangaza ubingwa huu unaanzia wapi unaishia wapi. Hayupo mtu wa kutuzuia. Hata hao wanaosema tunawaogopa, alafu wanamtangaza mchezaji ambaye yupo kwa mkopo. Unajua wale jamaa wale ni wanafiki, ni wachonganishi, wana kaida kuwachomekea wenzao kwenye misala, alafu wanaondoka. Nataka niwaambie, wakati tunarudi nyuma kidogo, wakati tunawakunguta goli 5, walisema tuna golikipa namba 1 wa taifa, Yanga haiwezi kumfunga Simba. Uongo kweli? Alivyopigwa Manula goli 5, leo hii yuko wapi?
Bench.
Yuko wapi? Na sifa zote wanataka kumfuta. Kuotoka kwenye golikipa bora Tanzania, golikipa ambaye tulikuwa tunamtazama, leo wanampoteza. Haitoshi, hiyo hiyo tarehe 8 aliyesema sileti timu ni nani? Mtu wa kwanza sileti timu ni nani? Mtu wa kwanza kusema sileti timu ni nani? Simba. Na alisema hataleta timu kwenye mchezo wowote wa ligi mpaka aliyefanya kile kitendo aadhibiwe. Uongo kweli? Haya, leo anaendelea kushiriki michuano ya ligi kuu kwenye michezo mingine. Yule aliyewazuia tarehe 8 ameadhibiwa? Ameadhibiwa?
Hapana.
Bodi ya ligi Leo tunapambana na Yanga. TFF inapambana na Yanga. Simba iwahusu. Umeona walivyokuwa wakorofi wa jamaa? Wanachochea, wanawasha moto, wao wanarudi nyuma. Wanaachia mtu. Umenielewa? Wanaachia mtu. Sasa nataka nikwambie, walidai hawataleta timu yao kwenye mchezo wote wa ligi kuu. Wanaendelea kucheza. Ndio ujue akili zao ni za kijinga. Ukiwafuata Simba unapotea. Ukiwafuata Simba unapotea. Haya, bodi ya ligi ikasema inaingia kwenye uchunguzi. Baada ya hapo Watanzania tunasubiri uchunguzi uliochunguzwa. Ni kitu gani wamebaini? Wanakuja kupanga tarehe kwamba wametuona Watanzania wajinga, uwezo wa kufikiri ni mdogo. Wanatuendesha wanavyotaka kama wanavyoendesha familia zao. Nataka nikwambie, Yanga tuna msimamo na hatuteteleki. Msimamo wetu ni mmoja: hatuchezi, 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 hatuchezi ng'o, mpaka walete majibu ya uchunguzi. Aliyebainika kuahirisha kwa ule mchezo ni nani na adhabu gani imechukuliwa, na hatima ya viingilio vya mchezo ule wa tarehe 8 inakuwaje, fidia za watu waliotoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam inakuwaje. Yanga tutakubali kucheza, Yanga tutakubali kucheza.
Cheza.
Vinginevyo kama wameshindwa kubaini aliyesababisha kuahirishwa kwa ile mechi, basi ni bodi ya ligi na TFF. Bodi ya ligi na TFF wao ndo wajibishwe, wawe namba moja kutoka. Yanga turudiane na Simba, hata ingekuwa sasa hivi. Yanga tucheze na Simba, uone Simba kama na jeuri ya kuleta jeuri yoyote kwa Yanga. Na Simba bila kufungwa na Yanga hajisikii raha. Na nataka niwaambie, kuna mtoto ameanza shule ya msingi mpaka yuko chuo sasa hivi, hajawahi sikia Simba amemfunga Yanga.
Sema siala bwana, chuo.
Mimi nakwambia,
Chuo.
mtoto ameanza darasa kwanza, sasa hivi yuko chuo, hajawahi sikia Simba amemfunga Yanga.
Anasikia tu Simba kafungwa na Yanga.
Yeye anasikia Simba anafungwa na Yanga.
Ah, bwana sio ya kweli haya.
Ngoja nikwambie, Simba amekuwa bingwa mara 4 mfululizo, amemfunga Yanga.
Mlifungwa bwana.
Nakuuliza, Simba amekuwa bingwa mara 4 mfululizo, amemfunga Yanga mwaka gani?
Mlifungwa, mlicheki kufungwa.
Niambie.
Kwenye finali ya FA.
Yanga ile mbaya ambayo tunapitisha bakuli amefungwa na Yanga?
Mlifungwa finali ya FA na Lwanga, goli Lwanga yule.
Sikiliza, wapi nakuuliza?
Aliwafunga Lwanga yule.
Ngoja nakwambia, nimekuuliza ligi kuu. Nakuuliza ligi kuu, Simba anakuwa bingwa mara 4 mfululizo, amemfunga Yanga
Mlifungwa bwana.
na nani?
Tuongee kwenye takwimu, nitakukumbusha kwenye takwimu.
Niambie ni nani alitufunga? Natoa hela mimi hapa.
Tuendelee tuzungumze.
Nasikia nakwambia, acha kusikiliza maneno ambayo hayapo. Mimi nakwambia hivi, Simba amekuwa bingwa mara 4 mfululizo, hajafanikiwa kumfunga Yanga. Yanga sasa hivi anakuwa bingwa mara 4 mfululizo, hajamfunga Yanga. Umenielewa? Si umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo Yanga na tunamchezea Simba tunavyotaka, tunamwendesha Simba tunavyotaka, tunafanya chochote tunavyotaka. Simba hana jeuri kwa Yanga. Si umenielewa? Ndio maana tunawaambia nyinyi kwenye huu mchezo mliofanya ambao tunasema hatuchezi, tuachie tupambane na bodi ya ligi. Wewe kama ulikuwa unaona una uwezo kupambana na Yanga, tarehe 8 kilichokukimbiza ni nini? Umenielewa? Kilichokukimbiza ni nini? Simba hana jeuri kwa Yanga. Kwa hiyo kama naona ameimarika sasa hivi, tarehe 26 mwezi wa 6 sio mbali. Tarehe 26 mwezi wa 6 sio mbali. Mimi naenda kumpiga JKT pale Tanga, natangulia fainali, nakuwa namuita Mai njoo, Mai njoo. Sisi wana Yanga kutunga nyimbo ni kawaida, tutawatungia nyimbo nzuri za kuwaita ili avutike aje, tumnyoshe vizuri. Tutamnyosha, tutamnyosha, tutampa, tunampa, akigeuza weka weka mpaka tuambie tarehe 8 ilikuwaje.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.